وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu, mama zangu wapendwa, awali ya yote nakuhusieni na naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la msingi kwetu sisi, ikiwa lengo la kuwa kwetu Waislamu ni kesho yaumul qiyama tuende tukaishi maisha yaliyo mazuri. Yeyote anayeishi katika dunia hii akilitaraji hili, basi lazima ahakikishe kuwa anamuogopa Allah katika dunia hii kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yale yote yaliyo mabaya. Ama katika jioni ya leo, katika darasa letu hili, tutakuwa tukitahadharishana kutokana na shirki, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dhambi iliyoenea katika jamii ya Waislamu leo hii, dhambi ambayo hakika inaharibu Uislamu wa watu. Aweza mtu amka asubuhi akiwa Muislamu, lakini inafika jioni analala hali ya kuwa tayari ametoka katika Uislamu. Lakini yawezekana mtu akalala akiwa ni Muislamu, akaamka asubuhi akiwa si Muislamu. Kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhambi mbaya, lakini ni dhambi ambayo imeshuhurika katika makundi ya Waislamu. Tunazunguruka sehemu nyingi, lakini utakuta jamii ya watu imeingiliwa na ugonjwa huu. Achilia mbali jamii ya watu, hata Waislamu ambao wao wamemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anapomkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafanyia kazi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia katika surati Yusuf aya ya 40, amara alla ta'budu illa iyyah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha wanadamu wasimwabudu katika dunia hii ila yeye Allah peke yake. Dhalika ad-dinul qayyim. Mwanadamu anapoishi katika maisha ya dunia hali ya kuwa anamwabudu Allah mmoja, hamshirikishi yeye na chochote, mwenendo huu, mfumo huu Allah anauita kuwa ni mfumo ulio madhubuti. Dhalika ad-dinul qayyim, huo ndiyo mfumo ulio madhubuti, ndiyo njia iliyo madhubuti inayoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini Allah anasema walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Kwa masikitiko makubwa, wengi katika watu hawatambui fanya katika maisha yake, kama ambavyo tutaona mbele katika darasa letu. Lakini Allah anajitakasa na shirki zote ambazo wanadamu wanazifanya katika hali ya kumshirikisha yeye. Aliposema katika surati Yunus aya ya 18, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, ametukuka Allah kutokana na yote ambayo wanamshirikisha. Wanadamu wanatenda shirki mbalimbali katika dunia hii, katika matendo yao. Allah ametakasika na shirki hizi, ametakasika na uchafu huu. Mama zangu, a'dhamu ma amara Allahu bihi at-tauhid, kubwa kabisa miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kwake yeye, anatutaka sisi tufanye kumfanyia yeye. Allah ameamrisha sisi tumpwekeshe yeye, ametuamrisha sisi tumfanye yeye ni mmoja katika ibada zote ambazo tutazifanya katika hali ya kumwelekea yeye. Na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ni ikhlasu alibadati lillahi wahda, maana yake ni kuzitakasa ibada zote ziwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akatuambia katika Qur'an, katika suratul Jinn, katika suratul Dhariyat, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, 56 suratul Dhariyat, kwamba sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudie mimi, wewe na wengineo katika wanadamu tulio katika dunia hii. Haikuwa sababu ya Allah kutuumba sisi ila sisi tumwabudu yeye pasina kumshirikisha na chochote. Kwa hivyo tauhidi, kumpwekesha Allah, kumfanya Allah ni mmoja katika ibada zake zote, ndilo jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tulifanye kwa ajili yake. Lakini si hivyo, wanadamu wanapompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wanapomwabudu Mwenyezi Mungu mmoja pasi na kumshirikisha na chochote, faida ya kumwabudu Mungu mmoja si kuwa anaipata Allah subhanahu wa ta'ala, la. Faida ya sisi kumwabudu Allah mmoja pasi na kumshirikisha yeye na chochote ni faida inayorudi kwetu sisi wanadamu. Allah anatuambia katika suratu Ibrahim aya ya 8, in takfuru antum wa man fil ardi jamia, ikiwa ninyi watu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na walioko ardhini wote mtamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, mtampinga Allah subhanahu wa ta'ala, mtaamua abudu kinyume chake. Allah anasema fa inna Allaha la ghaniyun hamid, hakika ya Allah ni mkwasi mwenye kusifika kwa sifa njema. Amejitosheleza Allah subhanahu wa ta'ala, hana shida na ibada ambazo mimi na wewe tunazifanya katika hali ya kumwelekea yeye pasi na kumshirikisha na chochote. Hana shida Allah, bali maslahi ya ibada zetu ni kwetu sisi wenyewe. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lil'abid. Allah anasema yeyote katika wanadamu atakayetenda tendo jema, tendo zuri analoliridhia yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kulipenda, anatenda tendo hilo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, kwa maana ya kuwa nafsi yake itasalimika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kutenda tendo ambalo Allah analiridhia na kulipenda. Lakini kinyume na kutenda tendo zuri, Allah anasema waman asaa fa alayya, na yeyote atakayetenda tendo baya, ovu, maasiya, anatenda kwa ajili ya nafsi yake. Sifa yake Allah, wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wako si mwenye kudhulumu waja wake. Umefanya kheri utalipwa kheri, umefanya shari utalipwa shari. Kwa hivyo maslahi ya sisi kumpwekesha Allah mmoja katika maisha haya ya dunia tulionayo, maslahi yake yanarudi kwetu sisi na wala si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kumbe Allah hana shida na ibada zetu, bali sisi tuna shida na yeye kwa kuwajibika kumwabudu yeye pasi na kumshirikisha na chochote. Kwa sababu gani? Duniani tunapita, mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala atatuondosha katika dunia hii, tutapelekwa makaburini, tutatolewa makaburini, tutasimamishwa kwake yeye, halafu kila mmoja atahesabiwa kwa yale ambayo aliyatenda katika dunia hii, khairan fa khairan wa sharran fa sharran. Aliyetenda kheri atalipwa kheri na aliyetenda shari atalipwa shari. Kadhalika wa a'zamu ma naha anhu ashirku, na kubwa miongoni mwa makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza kwetu sisi ni kumshirikisha yeye. Hili ni kubwa miongoni mwa mambo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza wanadamu wasiyatende kumwelekea yeye. Na shirki ni ja'alu shay'un min al-ibadati li ghairi Allah ta'ala. Shirki maana yake ni kujalia chochote katika ibada za kumwabudu Allah ukakipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, badala ya kumuomba Allah ukaomba mizimu, badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ukaomba masanamu, badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ukaomba makaburi, badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ukaomba majini, badala ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala yeye akulinde akunufaishe, unategemea hirizi, unategemea jini, unategemea tarasimu na mfano wa namna hiyo. Hii ni shirki. Huku ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, unamwabudu Mungu ili umridhishe mmeo. Manake mume miongoni mwa masharti aliyokuja nayo wakati anakuja kwenu kuchumbia, anataka mwanamke anayeswali swala tano, na we huswali na kuolewa unataka. Kwa hivyo unaingia kufanya ibada si kwa sababu yake Allah, bali tu mumeo ajue, atambue, aone kuwa na wewe unaswali. Kwa hivyo asipokuwepo huswali, akiwepo unaswali. Hii ni shirki. Haifai mwanadamu kutenda matendo ya namna hii mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, kwa hakika ibada zote zinapaswa kufanywa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, asiombwe, asiabudiwe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yeyote. Katika kumwabudu Allah, ibada inamwajibikia Allah peke yake. Haifai kuichukua ibada ukaipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufanya hivyo unakuwa umefanya dhulma kubwa, umefanya dhulma mbaya. Luqman mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati anampa nasaha mtoto wake, nasaha za malezi, malezi bora, malezi mema, anamwambia inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyokubwa mwanangu, usifanye ushirikina. Shirki Allah anaisema katika aya hii ni dhulma, na dhulma maana yake ni kuweka kitu sehemu isiyostahiki. Dhulma maana yake Ni kuweka kitu sehemu isiyostahiki. Mathalan, ninyi ni wapishi. Mtu anapokuja ndani ya nyumba, mnafahamu kwamba akiuliza sufuria linakaa wapi, linakaa jikoni. Lakini kulihamisha sufuria jikoni kulipeleka kwenye chumba cha kulala ukaliweka kitandani, unakuwa umefanya dhulma. Kitanda kazi yake si kukaliwa juu yake na sufuria, wala sufuria si haki yake kuwekwa kitandani. Sufuria linakaa jikoni, sehemu ya kabati ya kuhifadhiwa. Kitanda kinakuhifadhi wewe, kinamuhifadhi mwingine kwa ajili ya kupata usingizi na raha ya usingizi. Kwa hivyo kuweka sufuria kitandani maana yake umedhulumu kitanda, umedhulumu sufuria. Ndivyo ilivyo. Kuijalia ibada ambayo Allah ametaka aabudiwe yeye, ukaichukua ibada hiyo ukaipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa umefanya dhulma ya kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya kuabudiwa ni haki yake Allah. Unaichukua haki hii kwa kuipora, unampa asiyestahiki. Allah ameniumba mimi na wewe, tena katika maumbile yaliyo mazuri, akatupambia kwa viungo mbalimbali katika miili yetu, hata viungo hivi vikapelekea maumbile yetu yakawa ni yenye kuvutia, tukasifika kwa sifa zenye kupendeza. Huyu hakika ana haki ya kuabudiwa, kwa sababu mamlaka yake kwetu sisi yamekuwa makubwa. Unapoichukua haki hii ukaipeleka kwenye kaburi, aliye kaburini hana uwezo wa kuumba. Unapoichukua haki hii ukaipeleka kwenye mizimu, mizimu haina uwezo wa kuumba. Unapoichukua haki hii ukaipeleka kwenye masanamu, masanamu hayawezi kuumba. Allah hakuishia kutuumba peke yake, ametuumba akatuleta katika dunia hii, na yeye Allah anaturuzuku kwa aina mbalimbali za riziki. Mzimu unaouomba, kaburi unaloenda kuliomba, sanamu ambalo wewe unaliomba halikusaidii kwa chochote kile. Kuna watu wanaabudia ng'ombe ndiyo Mungu, na kwa njia hiyo wameharamisha kuziharamishia nafsi zao kwamba hatuli nyama ya ng'ombe. Lakini huyu Mungu ng'ombe, ingelikuwa kweli Mungu, angekuwa na mamlaka ya kuzuia watu wasimchinje. Ni Mungu gani ambaye amekosa sifa ya kujilinda hata anafikia kuchezewa na wale aliowaumba? Kwa akili za haraka tu kwamba ng'ombe kumbe si Mungu na hana sifa ya uungu na hawezi akawa Mungu. Yawezekana vipi Mungu huyu asiwe na mamlaka na uwezo kuliko mamlaka na uwezo walionayo wale aliowaumba? Lakini tunasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yeye ndiye muweza wa yote. Hakuna mwanadamu anayeweza shindana na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuja katika dunia hii kwa kuletwa na yeye. Ikiwa yeye yupo, sisi hatupo, lakini bado huwa tunaondoka katika dunia hii kwa kuondolewa na yeye. Ingelikuwa mwanadamu ana uwezo, ana mamlaka, basi angeweza jizuilia umauti. Hakuna mtu anatamani kufa. Kila mtu anapoona pale mbele kuna hatari, hakuna mtu anasogea, kwa sababu tunapenda kuishi, tunachukia kifo. Lakini pamoja na yote, Allah anamtuma malakul mauti, anakuja kuchukua roho zetu, anatufisha Allah. Kwa nini? Kwa mamlaka alionayo. Mamlaka haya ndiyo yanampa haki Allah ya kuabudiwa na sisi pasi na kumshirikisha na chochote. Itakapokuwa umeitoa sifa hii kwake yeye ukampa mwingine, hakika unakuwa umemdhulumu, na hapo unakuwa umetangaza matatizo makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia katika Qur'an, katika suratu Nisa aya ya 48, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah hasamehi kushirikishwa pamoja naye na chochote. Allah hasamehi. Mwanadamu aliyeletwa duniani na Allah akaishi katika dunia hii urefu wa kuishi, Ndani yake katika maisha hayo akawa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na akafa hali ya kuwa ni mshirikina, huyu hana msamaha na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaweza samehe madhambi mengine, lakini hawezi samehe madhambi ya ushirikina. Mtu amekufa hali ya kuwa anamwabudu Allah mmoja, hamshirikishi na chochote, lakini ikapatikanika ndani ya maisha yake aliwahi teleza akatenda dhambi isiyokuwa shirki, inawezekana kabisa Allah akamsamehe, lakini Allah hawezi msamehe mtu kwa dhambi ya ushirikina. Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, An-Nisa aya ya 48. Lakini mama zangu, shirki ni dhambi mbaya kuliko dhambi zote unazozijua ambazo mwanadamu anazitenda kumtendea Mola wake. Allah anaweza samehe dhambi nyingine, ushirikina hausamehi. Na kwa kuwa hausamehi, ni vigumu kwa washirikina kuipata pepo. Mafikio ya washirikina ni moto wa Jahannam. Allah tunamuomba atulinde na atunusuru na moto huo. Na haya anayasema Allah subhanahu wa ta'ala, aya ya 72 suratul Maida. Allah anasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Innahu man yushrik billah, hakika yake yeyote ambaye amekufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, Allah anasema faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Allah ameharamisha kwa mtu huyu kuipata pepo. Ni haramu, hawezi ipata pepo. Hakuna dhambi ndani ya Qur'ani ambayo Allah ameisema kuwa mwanadamu akiitenda dhambi hiyo ni haramu kuipata pepo, isipokuwa shirki peke yake, kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mwisho Allah akasema wama lidhalimina min ansar, na kwa hakika hawana madhalim wale waliodhulumu haki ya Allah ya kuabudiwa wakaabudu asiyekuwa yeye, haki ya Allah ya kutafutiwa ulinzi wakajilinda kwa asiyekuwa yeye, wamedhulumu haki ya Allah ya kuombwa wakaomba asiyekuwa yeye. Hawa hawana wa kuwanusuru watapoingizwa katika moto wa Jahannam. Hawawezi salimika na moto wa Jahannam na hawawezi kutoka katika moto wa Jahannam. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyo wazi ndani ya kitabu chake. Ushirikina, mama zangu, wanawazuoni wetu wanatuambia umegawanyika katika vigawanyo viwili, shirkul akbar na shirkul asghar. Kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Shirkul akbar ni shirki ambayo yukhriju sahibuhu anil milla, ni shirki ambayo inamtoa mtendaji wake katika Uislamu. Akiitenda tu mtu anatoka katika Uislamu na hawezi kuwa Muislamu mpaka atakaposilimu upya. Na kuna shirkul asghar, shirki ndogo, kujionesha, kutaka kusikika na watu. Mtu anafanya jambo ili apate sifiwa na watu, ni shirki ndogo, haimtoi mtu katika Uislamu shirki hii, lakini ikikaririka, ikizidi, inaweza mpelekea katika shirki kubwa na ikafikia kumtoa katika Uislamu. Shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu katika maisha tulionayo leo hii imekaa katika vigawanyo: kuabudu masanamu, na hii ni dhambi ya kwanza iliyoanza karne 10 toka kuondoka kwa Adam alayhi salatu wassalam. Ndani ya kizazi cha Adam kulikuwa na watu wakiitwa kina Wadda, kina Suwaa, kina Yaghutha, Yauqa, kina Nasra. Hawa walikuwa watu wema, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawa wakahalikishwa na Allah, Wakafishwa, kwa maana ya wakati wao wa kuishi katika dunia hii uliisha, wakapatwa na umauti. Walipokufa, Ibilisi laanatullahi alayhi akaja chezea kizazi chao. Hawa walikuwa watu wema, wanamcha Allah, wanamwabudu Allah. Mkikaa hivi hivi mtawasahau. Tengenezeni masanamu, miaweke katika sehemu walizokuwa wanakaa, ili mpate wakumbuka. Kizazi kikatengeneza masanamu ya kina Wadda, kina Suwaa, kina Yaghutha, kina Yaunga, kina Nasra. Kizazi hiki hakikuyaabudu masanamu haya. Kisha kizazi hiki nacho kikahalikishwa na Allah. Kilivyoondoka kikaja kizazi chao, kikaja chezewa na sheitani laanatullahi alayhi. Wazazi wenu hawakutengeneza masanamu haya kuyatazama kama mnavyoyatazama. Hawa walikuwa wema, mnapaswa kuwaabudia, kuwaomba, kuwapelekea matatizo yenu. Kwa mara ya kwanza ulimwengu ukaingia katika fitna ya kuabudu masanamu, ikawa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtuma Nuhu alayhi salatu wassalam. Nuh aje awalinganie watu wake waache abudu masanamu, wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Ndiyo Allah akatueleza katika surati Nuh aya ya 23, wakati Nuh anawalingania, jamani, acheni abudu masanamu, wakubwa wao wanawaambia waqalu la tadharunna alihatakum, msithubutu kukubali kuacha abudia waungu hawa mlionao. Huyu anakupotosheni, huyu anakupotezeni, anakutoeni katika usahihi wa kuabudia waungu wa wazazi wenu, anataka kukupelekeni kumwabudia Mungu mmoja anayemjua yeye. La tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wala yauqa wa nasra waqad adallu kathira. Msiache waabudia kina Wadda, kina Suwa, kina Yaghutha, kina Nasra. Na kwa hakika kwa msimamo huu walipotosha watu wengi, waliwapoteza watu wengi. Watu wengi walipotezwa wakaingia katika fitna ya kuabudia masanamu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ibada za kuabudia makaburi, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, haya matendo yamekithiri sana. Sijui kwa hapa Uganda, lakini Tanzania ibada za makaburi zipo. Ukienda Kenya ndio zimezidi sana, kwa sababu kuna makaburi ya masharifu. Aweza mtu funga safari kutoka Tanzania anaenda Kenya kuomba katika kaburi la sharifu fulani. Bali kuna watu wanatoka Kenya wanakuja Tanzania wanaenda omba katika kaburi la sharifu fulani. Wengine mpaka hata wakajalia makaburi ya wema wao. Inawezekana kabisa mtu akapata ibada ya umra ikiwa ataenda akafanya ziara hapo. Kuna matarika watu wake wanaambiwa manzara qabra Sheikh Uwais al-Qadiria fatafa 7 marati kaannahu i'tamara, kwamba mtu mwenye kuzuru kaburi la Sheikh Uwais al-Qadiria akatufu mara 7 kana kwamba yeye amefanya ibada ya umra. Sheikh Uwais al-Qadiria ni mwanawazuoni wa tariqatul Qadiria aliyeishi katika nchi ya Somalia na alizikwa huko. Wanatoka watu wanaenda kufanya ziara katika kaburi lake, wakafika wakazunguruka, halafu mtu anaandikiwa ujira wa kufanya ibada ya umra. Ni maneno ya watu ile, waqad adallu kathira, kwa hakika walipotezwa watu wengi, bado watu wanaendelea kupotea. Bali katika shirki kubwa kuna shirki ya kuabudu, shirki ya kutegemea ramli. Hafanyi mtu jambo ila lazima akatazamia. Kuna mambo yamemuia vigumu, anaenda kwa mtaalamu.
Tanzania wanaitwa wataalamu, waganga wa kienyeji, sijui Uganda huko wanaitwa kina nani. Akifika pale mtu anaambiwa bana, ili tufanye tukutazamie mambo yako kiusahihi, tukupe jibu lililo sahihi, inabidi ukatutafutie jogoo, jogoo kuchi kabisa lile jekundu lenye mabaka meusi. Alafu nakuja jogoo linachinjwa, likichinjwa anachinjwa tu yule kuku, anaachiwa, anajipiga piga, anaambiwa bana, mambo yako mabaya sana, ushachezewa. Pale unapokaa mtaani pale hakuna mwanamke mmoja mrefu hivi mweupe mweupe hivyo, unategemea mtu mtaa anaoishi atakosekana mwanamke mweupe? Na wewe unajibu tawile, maana yake sawa sawa, kweli yupo hivi yule, naongea naye nacheka naye, kumbe ndio huyo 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 ndio mbaya. Mwingine anaambiwa nenda kalete mbuzi beberu, pengine jeupe lenye mabaka meusi, ndio tukutazamie mambo yako. Mwingine anaambiwa weka hapo, tunaandika, leta jina lako, jina la mama yako, vinatazamwa vitu. Wengine wanakuambia nenda kalete nazi, na mwenyewe hii nazi ivunje kwenye kizingiti cha mlango, halafu mwenyewe utaona mambo yako yakoje. Nazi ikijifunua maana yake mambo yako safi, nazi ikijifunika mambo mabaya. Sasa vipi mvunja nazi akivunja nazi mtu, ni lazima itakuwa na moja tu kati ya hali mbili, ima itakaa wazi au itajifunika. Mtu anaambiwa tawile, akitoka ameamini ramli. Madhara yake tunaishi leo katika maisha ya kugombana, tunashikana uchawi kila siku. Shirki hii ya kumwabudu, ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia ya leo imekithiri kwa kiasi kikubwa. Kwetu sisi Tanzania wanakufa watu hususani kina mama wakongwe kwa mazingira ya ramli. Ramli ni nini? Naambiwa bana, mtaani pale kuna bibi kizee mkongwe pale, ima wawili watatu, mmoja, ukimtazama macho yake mekundu, anaishi maskini ya Mungu bibi kizee huyu kijijini, toka amezaliwa mpaka leo ana umri wa miaka 80. Siku zote toka ameanza kutengeneza chakula chake anatengeneza kupitia kuni. Kuni huwezi ukawasha isipokuwa huzalisha moshi. Moshi unapokithiri kwenye macho unaleta uwekundu. Sasa huu wekundu hauonekaniki kwa moshi, unakuwa ni uwekundu kwa sababu ni mchawi. Wanakufa watu. Anaenda mtu kupiga ramli ili mambo yake yawe mazuri, anaambiwa ili ufanikishe wewe kamtafute albino. Albino mnawajua eh? Kiswahili kingine wanaitwa watu wenye ulemavu wa ngozi au mazeruzeru. Kamtafute albino. Tunautaka mkono wa albino. Ukiuleta mkono wa kushoto wa albino, basi ndo tutakufanyia mambo ambayo yatakupa utajiri. Ramli. Katika shirki kubwa wanazofanya watu, kuna watu wengine wanategemea hirizi. Hafanyi mtu mambo yake, hatoki kwenda popote pale. Ima ana hirizi kiunoni, ana hirizi kaning'iniza shingoni, ana hirizi mkononi, anatembea nayo, ana hirizi kwenye pochi yake, kwenye briefcase yake, ana hirizi chini ya kitanda. Yeye na hirizi, hirizi na yeye. Mwingine anaambiwa bana, nyumbani kwako ili utengeneze nyumba, maanake lazima uandike tarasimu. Ukiingia tu mlangoni mwa nyumba ya Muislamu nakuta tarasimu imening'inizwa pale, unaambiwa bana, hii kazi yake nini? Haina tukinga na watu wabaya. Allah ndiye mlinzi, ndiye mwenye kukinga watu na vitu vyote vibaya. Qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Lakini mtu anaondokwa na hofu kwa sababu ana tarasimu. Yani anaamini tarasimu ina nguvu ya kumlinda kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shirki kubwa. Shirki kubwa katika maisha ya leo imekwenda imefikia hata katika masala ya mapenzi. Mwanamke anaona mimi siwezi pendwa na mme wangu mpaka nimfanyie uchawi. Anaenda kwa mganga wa kienyeji, Anapewa madawa, anakuja kutengeneza kwa mume wake ili mwanamume ampende. Maskini ya Mungu, namkuta mwanaume anainamishwa chini, anakuwa kama kondoo. Kondoo mnamfahamu, ni mnyama anayetembea katazama chini. Kunyenyua kichwa kondoo ni kazi sana. Mwanaume kila anachoambiwa atatii, yuko tayari kumuasi mama yake mzazi, kuwaasi ndugu zake, kwa sababu mke ameshafanya mambo. Tiwala kwetu si inaitwa limbwata, ni shirki, inawatoa watu katika Uislamu. Imekithiri katika maisha ya leo. Yote haya atakayeyafanya yeyote atakayeyafanya, ikiwa hatotubia, umauti unamkuta anayatenda haya, mtu huyu hakika hawezi ipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawezi upata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah hashirikishi kwa yeyote ambaye amekufa hali ya kuwa anamshirikisha yeye na chochote. Allah hasamehi. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini Allah anaweza samehe kinyume na dhambi ya ushirikina kwa anayetaka kumsamehe. Ama aina ya pili ya shirki ni shirkul asghar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yauman aliwaambia masahaba zake, kakana masahaba zake anawaambia, inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirkul asghar, hakika ya kubwa ninalokuhofieni ninyi, ninalihofia kwenu msije mkalitenda, ni shirki ndogo. Masahaba wakamuuliza, waman huwa ya Rasulullah, na ni ipi shirki ndogo ewe mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, arriya, arriya, kujionesha. Mtu anafanya jambo, anafanya ibada ili watu wamuone, au anafanya ibada ili watu wamsikie, ni shirki ndogo. Ikikaririka kwa mtu, kwa maana ya kuwa ikizidi kwa mtu, itakuwa mtu miaka mingi tu anafanya ibada zake, si kuonekanika na Allah, bali anaonekanika na watu. Maana yake mtu hana kitu. Kwa kuzidi huku kutampelekea aingie kwenye shirki kubwa. Tuzitakaseni ibada zetu, tuzifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Allah anasema yeyote ambaye anataraji katika Waislamu, katika wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba iko siku atakutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, na atende matendo mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe kwa kutafuta kujionesha katika ibada za Mola wake na yeyote. Tumuombe Allah ataharishe nafsi zetu, ataharishe vifua vyetu, ibada tunazozifanya ziwe ni katika kutafuta radhi zake, na wala isiwe kutaka onekanika na watu au sikika na watu. Kadhalika katika shirki ndogo, kuapa kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaongea anakuambia mama yangu mzazi, bwana, mama yangu mzazi, badala ya kuapa wallahi, mama yangu mzazi. Ni shirki ndogo, ikikaririka inamtoa mtu katika Uislamu. Kadhalika katika shirki ndogo kuna shirki imejificha ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ashirku fi hadhihi al-umma akhfa min dabibi an-namlati as-saudai ala as-safati as-saudai fi dhulmati al-layl. Shirki iliyo katika umma wangu huu, iko shirki imefichikanika Kama vile mtambao wa sisimizi mweusi anayetembea katika jiwe jeusi katika kiza cha usiku. Huwezi jua kama kuna jiwe hapo jeusi, kuna sisimizi usiku, kuna kiza, ukajua pale sisimizi anatembea. Huwezi ukajua. Ndivyo ilivyofichikana shirki hii. Wanawazuoni wetu wanatuambia shirki hii ni ile ambayo tumepanda gari, yakatokea mazingira ya gari kutaka kupata ajali, lakini Allah akatunusuru. Alafu ukitoka hapo nasema da, asingekuwa utaalamu wa dereva yule, leo si wote tungekwishi. Dereva nani? Kuna madereva maprofessional wamesomea sheria za kimataifa, wanaendesha gari ulimwengu mzima, anakwenda anakuta nchi hii na sheria hizi za barabarani, nchi hii na sheria hizi, lakini mwisho wa siku anapata ajali na uprofessional wake. Sasa habari ya ajali si utaalamu wa dereva. Habari ya kunusurika Muislamu mwanadamu na ajali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku zako za wewe kupata lile balaa zilikuwa bado hazijafika. Ni mara ngapi tunashuhudilia? Mathalan mwaka jana Tanzania yametokea maafa ya kuzama kwa meli. Hapo utapaona kuna mabaharia nafsi zao zimehalikishwa, kuna watu wakubwa wana uwezo wa kuogelea wamehalikishwa. Anaenda kukutwa mtoto mdogo wa miaka 3 yuko anaelea juu mzima. Si ujanja wa mtu kujua kuwa mimi naweza kuogelea, bal ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hakuna, isingekuwa dereva tusingepata ajali. Kusema hivi ni shirki, lakini ni vigumu sana mwanadamu kuitambua shirki hii. Ndiyo shirki ndogo iliyojificha. Au mtu anakuambia isingekuwa Mungu na fulani bwana leo ingekuwa balaa. Yaani isingekuwa Mungu na fulani, maana yake yule fulani ana nguvu sawa na Mungu za kuepusha lile balaa, kitu ambacho hakipo. Mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mamlaka yaliyo na ukamilifu, hayasaidiwi wala hayahitaji kusaidiwa na yeyote katika wanadamu. Kwa hivyo kumkusanya Allah na fulani kwamba isingekuwa hivyo tungekuwa katika maafa ni kosa kwa Muislamu. Unaharibu imani yako kwa Allah, unakuwa umefanya shirki ndogo iliyojificha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na shirki na atuepushe na shirki. Mama zangu Waislamu, sisi wa leo tuna tofauti kubwa na Waislamu wenzetu waliopita huko nyuma. Hudhaifa ibn al-Yaman, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia kana nasu yasalu anil khair, watu walikithirisha maswali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na mambo ya kheri. Wanamuuliza Mtume mambo ya kheri tu, mambo ya kheri, mambo ya kheri. Lakini Hudhaifa ibn al-Yamani anasema wa kuntu as'aluhu anil shar, lakini mimi siku zote nikimtwanga swali Mtume nilikuwa ninamuuliza kutokana na mambo ya shari. Nini lengo langu? Sababu ni nini? Makhafatan an aqa fihi, nilikuwa ninahofia mimi nisijetenda shari. Waislamu wa leo hatuogopi shirki, hatuikimbii shirki. Inawezekana ikawa Muislamu anajua hii ni shirki, huyu mshirikina, na akamkumbatia mshirikina mwenyewe, akamweka karibu mshirikina mwenyewe. Ni mara ngapi leo katika maisha tunayoishi nayo tuna watu wanaofanya dhambi ya shirki kubwa hii, katika shirki kubwa zisizofaa mwanadamu kuzifanya, kutazamia nyota, kupiga ramli. Ni ndugu zetu, jamaa zetu, tunazidi kwenda katika milango ya majumba yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ata arrafan fasalahu an shay'in fasaddaqahu bima yaqulu lam tuqbal lahu salata 40 yawma, mtu yeyote mwenye kumwendea mtazamia nyota Akamuuliza jambo, falam tusaddiquhu bima yaqulu, na asimsadikishe katika yale ambayo ameyasema, mtu huyu swala yake siku 40 haikubaliwi. Akasema Mtume katika riwaya nyingine, waman ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu fakad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeyote mwenye kumwendea mtazamia nyota, mpiga ramli, kuhani, akaambiwa na yeye akasadikisha ni kweli, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mtu huyu ameyakufuru, ameyakadhibisha, ameyapinga yale yote yaliyoteremshwa kwa Muhammad, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Mama zangu, ni juu yetu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa. Dhambi ya shirki ni dhambi mbaya, ni dhambi inayomweka mwanadamu katika mazingira magumu duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama. Tujiepusheni na shirki za aina zote, si shirki kubwa hata shirki ndogo. Tusikubali, manake fitna nyingi katika maisha yetu leo hii, mara nyingi ya mambo ya kwenda kutazamia, kutegemea maramli, kutegemea mahirizi, unakuta yanajengwa na kina mama. Kwa nini kina mama? Nyoyo zao ni nyepesi. Tatizo lishatokea, mtoto anaumwa, mume anaumwa, kuna mtu katika familia anaumwa, inaonekanika kwa kuhani fulani ndio ana uwezo wa kutibia, na tunajua kabisa hawezi kutibu, lazima apige ramli, ndio uwezo wa kutibu kwake. Mwanamke analeta vishawishi ndani ya nyumba mpaka ananuna hata kwa mmeo. Muda mwingine mtu mpaka anafikia kumwambia mme wake, pengine huyu mtoto anataka kumtoa wewe, mbona unakubali usiende kumtibu? Mnaelewa maana ya kumtoa eh? Yaani mtu anamtoa mkaribu wake, mtoto, mtu wake wa karibu, ili apate mali katika njia za kishirikina. Sasa mume maskini ya Mungu, mkewe anampenda. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, Allah anasema wamepambiwa wanaume mapenzi ya kupenda kina mama, wanawake. Mke kesha sema amefikia, amenuna, hakuna kitu kinaenda ndani, basi nyifanyeni, mimi nipo huku lakini nyifanyeni, ndio karuhusu tayari. Shirki inaingia ndani ya nyumba. Tuweni makini, tusimame imara katika dini yetu. Kina mama wema waliopita kabla yetu wameitwa kuwa ni wema kwa sababu walisimama katika msingi wa kweli wa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha na chochote. Mtazameni Ummu Sumayya, mwanamama aliyeamua kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa tayari moyo wake, nafsi yake ihalikike kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anateswa mateso yaliyompelekea umauti kwa kutakiwa amkanushe Mungu mmoja, akubali masanamu, akubali Mungu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema nitakufa na itikadi ya kuitikadi ala anna Allah ahad ahad ahad, mpaka umauti unamkuta katika mazingira haya. Mwenyezi Mungu ni wa pekee, Mwenyezi Mungu ni wa pekee, Mwenyezi Mungu ni wa pekee. Mateso mazito ambayo huwezi ukayasema, kifo kigumu kisicho na mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja iambia familia yake, isbiru ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Watu wa Yasir, familia ya watu wa Yasir, subirieni kwa mazito yanayokukuteni. Hakuna malipo mazuri kwenu ninyi, ahadi iliyo nzuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu ninyi isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi tusimame katika msimamo ulio imara, msimamo ulio thabiti. Uislamu ulionao maadamu umeukubali, Uislamu umeuridhia, Uislamu umekubali huwa ndio uwe njia ya kukufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali kurudi kwenye mizimu.
Mizimu ambayo ukienda inakuamrisha mkubwa wako amekaa kwenye kiti umsujudie chini, ugalagale mbele yake, wa kusujudiwa, wa kunyenyekewa katika mazingira hayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna mwingine mwenye sifa ya kufanyiwa hivyo zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao tunasikia maneno mazuri insha Allah na tunayafanyia kazi. Nadhani tutoshekee hapa, tuna takriban dakika 15 kama kuna maswali. Walillahi alhamdu, shaka amekuja, inshallah atamalizia kujibu maswali mawili ili muisikie sauti yake. Swali la kwanza, je, sisi wanawake haturuhusiwi kwenda kuzuru makaburi si kwa nia ya kuabudu? Wewe wasikie sauti yako. Maadamu umefika basi utakalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Swali hili nafikiri jana pia tuliulizwa na jawabu, mwanamke anaruhusiwa kuzuru makaburi na haruhusiwi. Haruhusiwi kuweka nia toka nyumbani kwamba anaenda makaburini, lakini anaruhusiwa akiwa ameshatoka njiani akataka kwenda kaburini. Na hii yote inakuja kwa sababu ya udhaifu wa imani wa baadhi ya kina mama. Wakifika pale waweza kulia, anaweza kuongea na maiti ule akamwambia wewe toka umefariki tuna shida sisi, au akamwambia nisamehe kama nimekukosea kitu. Wakati mtu kashakufa atakusikia? Hasikii. Kwa hivyo jawabu ni hilo, wallahu aalam. Naam,
Swali la mwisho anauliza muuliza swali kwamba inafaa kununua kwa njia ya kushindana? Muuzaji anauza hii karatasi shilingi 3,000. Anatokea mwingine anasema mimi nitanunua kwa 5,000, mwingine 10,000, mwingine 15,000. Sahihi?
naam, hii inafaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya yeye mwenyewe kwa mkono wake kitu kama hicho. Kiswahili tunaita mnada, na yafaa hasa katika mambo ya kheri. Mfano, mnataka kujenga madrasa, msikiti, mnakusanyika, alafu mtu ananadi kwamba nani atanunua hii kitu kwa shilingi ngapi, anakuja huyu 5,000, anapanda huyu 10,000, mpaka mwisho wakiona hii pesa iliyopatikana inafaa, basi unachukua. Na kinachoangaliwa pale kwamba nia ya mtu kwamba ananunua hichi kitu, akienda dukani anaweza kununua kwa bei cheap sana, lakini ananunua pale si kama ananunua, bali kama anachangia mambo ya dini. Kwa hiyo yafaa, wallahu aalam. Naam, ulikuwa unaongea nini? Naam, kina mama, tulikwenda madrasa moja inaitwa Bilal, kidogo mbali kule, kwa hivyo tukachelewa kidogo, na maghrib tuna muhadhara hapa Masjid na Tauhid. Nitumie fursa hii na mimi kuwakumbusha kila mmoja wetu ambaye yuko hapa duniani, kuna vituo vitano ambayo lazima tutapita katika vituo vitano. Likulli makhluqin kutiba lahu alhaya fi hadhihi ad-dunya la budda an yamurra khamsa marahil. Ni vituo vitano, ni markaz tano, ni station tano, kila mtu lazima apite. Kituo cha kwanza kabisa, sote sisi tumekaa kwenye tumbo za kina mama. Kukaa tumboni miezi 9, Kile ni kituo maisha maalum. Subhanallah. Nani katika nyinyi amewahi kufikiria maisha ya tumboni? Mtoto mwenye kilo 3, 4 mpaka 5 anakaa kwenye tumbo la mwanamke. Mwanamke yule yule ukimpa nusu kilo ya nyama hawezi kumaliza kula. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ile ni kituo cha kwanza. Kama kuna mtu Allah kamwandikia kuja duniani, basi lazima atapita sehemu tano. Sehemu ya kwanza tumboni, sehemu ya pili duniani. Na duniani tutaishi miaka mingapi Allah ametuandikia toka tupo katika tumbo ya mama. Mtume anasema mtoto akifikisha siku 120, miezi 4, Allah atamwandikia mambo manne. Wala hatochelewa dakika moja, ataondoka tu. Walidhalika kituo cha duniani kila mmoja amepewa umri wake wa kuishi, na hakuna anayejua, ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutoka duniani iko sehemu ya tatu, kituo cha tatu, nayo ni kaburini. Maisha ya kaburi kina mama ni maisha mazito sana. Maisha ya kaburini kina mama ni maisha ya aina yake. Ni maisha ambayo akishafariki mtu, akishaingizwa kaburini, atalazwa upande moja kulia. Unalalia upande moja kuanzia pale alipofariki yule mtu, hakuna kugeuka kulia kushoto, hakuna godoro nzuri, hakuna mto, hakuna AC, na sanda tu anawekewa kulala upande moja, hakuna kugeuka, hakuna kunyanyuka mpaka Allah apige parapanda ya kiyama. Kishapigwa ndio kila moja atanyanyuka kutoka katika kaburi lake. Sayyidina Uthman ibn Affan, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume amembashiria pepo tokea yuko hai, kamwambia wewe Uthman ni mtu wa peponi. Ni mwanaume pekee ambaye kaoa mabinti wawili wa Mtume. Dunia nzima hakuna nabii wala mtume ambaye ameozesha mwanaume mmoja mabinti yake wawili isipokuwa Uthman ibn Affan. Hauruhusiwi, mwanaume haruhusiwi kuoa ndugu wawili pamoja, ni mke mkubwa mke mdogo, ndugu pamoja mmoja, hairuhusiwi. Lakini inaruhusiwa ikiwa kaoa moja amefariki, alafu akija kuoa mdogo wake, haina neno. Sema sisi binadamu tutaona vibaya. Sasa alikuwa mume wa dada yake, hawezi tena kuoa ndugu yake. Sisi tu wenyewe matatizo yetu, lakini dini haikatazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha Ruqayya mtoto wake, kaishi naye muda mfupi, akafariki Ruqayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha Ummu Kulthum, kaishi naye akafariki. Akamwambia, wallahi ya Uthman, kama nina binti mwingine hajaolewa ningekuozesha, lakini bahati mbaya waliobaki nimeshaozesha. Ni mtu mtukufu, manake mtu wa peponi, lakini akienda kaburini kusindikiza jeneza mpaka kaburini, akiona ile kaburi anapoteza fahamu, anaanguka, anarejeshwa na ile jeneza, anapandishwa kwenye jeneza, anarudishwa. Akiulizwa anasema, nikiona ile kaburi nachanganyikiwa, kwa sababu Mtume anasema alqabru awwalu manazili al-akhirah, kaburi ndiyo nyumba ya kwanza ya akhira. Alqabru amma rawdun min riyadil janna am hufratun min hufari niran, kaburi ama iwe kwa mtu bustani nzuri, garden nzuri ya pepo kwake, au itakuwa ni shimo katika mashimo ya moto. Na Mtume anasema kila mtu akiingia kaburini, advertise ya kaburi lazima itambana, itambana mpaka kaburi ipate kujua kwamba ni mcha Mungu, mtu wa kheri, itamwacha.
Salamu ya kaburi lazima ikubane. Zainab mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wake wa kwanza. Alipofariki ameingizwa kaburini, Mtume hajaingia ndani, alikuwa nje anaelekeza masahaba, mwekeni hivi, mwekeni mchanga kama mto, mlaze hivi, anawaambia masahaba. Lakini alipoingizwa kaburini, Mtume alitoa machozi, alilia. Baada ya kuzika, anarudi nyumbani, anaulizwa kwa nini ulilia? Anasema raaitu alqabra yadhummu ibnati Zainab, mwanangu alipoingizwa tu kaburi imembana, nikasikia uchungu, mwanangu anabanwa na kaburi. Kina mama, wako watu ambao wakiingia kaburini tu siku 5, 6, 7, chakula cha wadudu. Kaburi inasema, inaongea, ana baitu dud, mimi ni nyumba ya wadudu. Ana baitul wahsha, mimi ni nyumba ya pweke, hamna mtu humu ndani. Ana baitu dhulma, mimi ni nyumba ya giza, hamna taa, hamna umeme hapa ndani, huwezi kukimbia. Watakuja wadudu, haijulikani wametoka wapi, anakula nyama yako mpaka unaisha na kwa mfupa. Subhanallah. Lakini wako watu wa kheri, mdudu hatogusa miili yao. Watu waliopenda Qur'an, wamesoma Qur'an, wamehifadhi Qur'an, haipiti siku watasoma Qur'an. Watu wanausali sala kwa wakati wake, sala haimpiti hata kama atakuwa wapi, time ikifika tu utafikiri ana alam kichwani, anajua time ya sala na anasali sala kwa wakati wake. Kama mtu alikuwa ni mtu mwema, anafunguliwa dirisha katika pepo, anapata harufu ya pepo, upepo wa pepo, neema za pepo. Kama ni mtu mbaya, anafunguliwa dirisha ya moto, joto yote ya moto inaingia pale kwenye kaburi lake. Yawezekana mtu duniani akaishi muda mfupi, lakini kaburini akakaa miaka mingi kabisa. Na kaburini kuna nyoka. Kwa mtu asiyesali atamfata mara 5 kwa usiku. Akisikia tu adhana duniani, Allahu akbar, Allahu akbar, nyoka anakwenda anagonga. Kwa nini? Wewe duniani Allahu akbar, Allahu akbar, unasikia hautaki kuswali. Kila siku ya Mungu anagongwa mara 5. Kuna adhabu ya kaburi ndugu zangu. Asikudanganye mtu akasema hamna adhabu ya kaburi. Ama adhabu ya kaburi ipo. Hii ni maisha tosha kabisa. Ni sehemu ya tatu, ni kituo cha tatu ambayo kila binadamu lazima atapita. Kituo cha nne kinaitwa albarzakh. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Mtu akifa mwili wake inaingia kaburini, roho yake inaenda wapi? Kama mcha Mungu roho yake inaenda mbinguni. Kama si mcha Mungu roho yake inarudishwa. Malaika watakataa kufungua mlango wa mbingu, anasema mrejesheni roho chafu, wache inaenda ardhi ya saba. Roho za watu wote wacha Mungu itawekwa upande moja, na roho za watu wote waovu itawekwa upande moja. Akifa mtu leo, mtu wa peponi, akishazikwa tu, wale watu wote waliokufa wanajua kuna mgeni ameingia, na wanajuana na wanasalimiana, kama vile jela vile. Mtu akifungwa jela alafu mwingine akafungwa, akienda atamkuta mwenzake kule jela, atampa pole, umefanya makosa gani, umefungwa vipi, nje kwa duniani watu wapo, atampa habari zote za duniani, bana kuna mtu fulani amekufa. Na wao watu waliokufa, watu roho zao zinaulizana. Akiona kaingia mtu wanafurahi wote, wanamhag, wanaambia mashaallah, mabruk, mtu wa kheri, umefaulu, roho yako imeletwa upande wa peponi. Baadaye wanaulizana, baba atauliza mtoto wake, vipi mtoto wangu fulani nimemwacha duniani hataki kuswali? Wangejua hali ya huku, wallahi wasingeacha salamu.
Wangejua hali ya huku, wallahi wangekuwa wacha Mungu, wangemwogopa Allah. Yule mgeni aliyofariki, yule mgeni ndio roho yake imeenda kule, atasema mtoto wako kafa kitambo kabla yangu mimi, hamjamuona. Yule mzazi atalia. Kwa nini analia? Anasema mtoto wangu atakuwa ni mtu wa motoni, ndio maana roho yake haikuja huku, imeenda upande wa watu wa motoni. Na watu wa motoni wanaulizana, akienda mtu wa motoni bana hakaribishwi, anaingia mwenyewe. Kwa hivyo akifa mtu wa motoni, roho yake inapelekwa kwa watu wa motoni. Watu wa motoni watajua huyu mtu wa motoni, na watu wa peponi vile vile, na wanaulizana na wanaambiana. Walidhalika, ukimwota maiti mtu amefariki, unamjua ndugu yako, mzazi wako, rafiki yako, jamaa yako, umemwota amefurahi, amenenepa, amevaa nguo ya kijani, amevaa nguo nyeupe, ujue ni ishara kwamba yuko kwenye raha. Ukimuota mnyonge analia, ujue hali yake ni mbaya. Fanya fasta, mtolee sadaka, muombee dua. Ukitoa sana dua, ukimtolea sadaka, waweza kumuota siku nyingine kafurahi. Ibn Sirin, mwana wa chuoni, shekhe mkubwa, imam, ni mtu wa kutafsiri ndoto, mashaallah, amejaliwa kutafsiri ndoto. Alimwendea mtu akamwambia, nimemwota baba yangu mnyonge kama vile ana njaa, na ni vile nilivyomwota mdogo mdogo mwembamba, wakati baba amekufa alikuwa bonga la baba. Akamwambia, baba yenu anadaiwa madeni, madeni yanamchoma kule, fanyeni haraka mumlipie madeni yake. Wakatafuta tafuta kwenye vitabu vyake ndani, kwenye vitabu vyake na nini, wakaona kwenye marisita na madeni. Akatafuta yule jamaa akasema, baba yenu namdai, mimi nimeona vibaya kuja kukwambieni. Wakamlipia. Siku ya pili anamwota baba anacheka, anafurahi. Kwa hiyo wakati mwingine ukiota maiti hali yake anacheka, ujue. Ukiota kakasirika, manake mnamsahau dua nyinyi, ndio maana kawakasirikia. Sometimes tunasahau sisi, tunaweza kukaa mwezi mzima hata dua usimwombee, fa ile unavyoota inakuwa ni vile. Kwa hivyo ndugu zangu, tumesema kituo cha kwanza mwanadamu kama ataandikiwa kuja duniani wapi? Tumboni. Kituo cha pili wapi? Duniani. Kituo cha tatu wapi? Kaburini. Kituo cha nne wapi? Barzakh. Barzakh ni area maalum wanawekwa watu wa peponi, motoni, hawa huku hawa huku. Kituo cha mwisho na cha tano ni kituo cha kiyama, ambayo watu wote watafufuliwa na watawekwa pale. Ndugu zangu kina mama, umauti upo. Amekufa khairu khalqillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad amekufa. Kama Mtume Muhammad amekufa, mimi na wewe hatutobaki duniani, tutaondoka. Bibi Aisha anasema, wallahi wakati yupo katika sakaratul maut ameniambia nileteni maji kwenye bakuli, maji ya baridi. Tumeleta, anaosha uso wake. Mtume Muhammad anasikia uchungu wa mauti. Mtume Muhammad anasikia uchungu wa mauti, anapiga kelele, anasema la ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat. Anashahadia, nyumba ya saba wanasikia. Wakati malakul maut alipotumwa aliambiwa, angalia vizuri, huyu ni mtume wangu kipenzi changu, usimtoe roho kwa nguvu, mtoe roho kwa taratibu sana. Lakini alipotoa roho amejisikia vibaya. Nabii Nuh alayhi salam ameishi miaka 950, 1000 kasoro miaka 50. Anakufa anasema, wallahi nahisi kama nimeishi miaka 5, miaka 10. Iko hivyo dunia. Leo waoga mwenyewe, ukifa unaogeshwa, huwezi tena, mkono unaanguka hivi, unaanguka hivi. Leo wavaa mwenyewe, lakini ukifa utavalishwa. Mpaka pete ya uchumba itatolewa, pete ya harusi itavuliwa. Haifai ukaenda na kitu, nenda kama ulivyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi jamani kuiandaa siku hiyo. Ukiwa unakumbuka mauti, Mtume anasema akthiru min dhikri hadi min ladhat, kumbukeni sana umauti. Ukikumbuka umauti mara kwa mara, ni vigumu kumuasi Allah, vigumu kusahau kheri, vigumu kusahau ibada, vigumu Huwezi kumaasi mzazi wako, huwezi kumkosea jirani yako, huwezi kumsengenya mtu, utachunga ulimi wako, huwezi kutukana, huwezi kufanya dhambi, laana wewe utakumbuka umauti kwamba mimi umauti muda wote kwa nyuma yangu, anytime mimi naondoka duniani. Kwa hivyo tumombe Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo malakul maut Israil atakuja kwetu kuchukua roho, Allah ajalie achukue roho zetu kwa taratibu. Allah ajalie tufe hali ya kuwa ni wacha Mungu, tufe hali ya kuwa ni min ahli aljanna. Tena mtu wa peponi wakati anakata roho anacheka, malaika wanakuja. Mtu anapokata roho anasikia, anaona live malaika, hawezi kusema tu kuna mtu huyu hapa au kuna mtu. Walidhalika baadhi ya watu wanapokufa anatazama nyumba hivi, anageuka hivi, wewe unamsemesha yeye yuko busy kabisa, manake ameshaonyeshwa kheri, ameonyeshwa picha yeye wapi ataenda. Akiwa mtu katika sakaratul maut, unahisi mtu anakufa, mkiingia pale msilie, daima semeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ili apate kusikia na yeye aseme la ilaha illa Allah. Mtume anasema mtu atakayesema la ilaha illa Allah wakati anakufa, dakhala aljanna, ataingia peponi. Walidhalika kina baadhi ya kina mama akiingia pale anakufa analia, usife, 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 huwezi zuia wewe, atakufa tu. Au baadhi ya watu wanapenda ile mali, ataletewa daftari na kalamu, please naomba uandike ile nyumba ile kwangu, watanidhulumu hawa. Ya, anakufa huyu, wewe unakumbuka dunia? Wewe unatakiwa ulie, anakufa mzazi wako, kaka yako, ndugu yako, mume wako, mke wako. Baada ya kuwa na huruma, mtu mwingine anakuja anasema niandikie mali, watanidhulumu mimi. Kwa hivyo insha Allah, Allah atuie radhi, atusameh makosa yetu, atuongoze insha Allah katika dini yake, atuhidi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.